Tuna imani katika Mungu. Imani yetu katika Mungu inatupa ujasiri na nguvu. Hatuogopi chochote, tunamwangalia Mungu mwenye nguvu zote. Lakini katika kipindi hiki tutaendelea kuwa na imani yetu katika Mungu ikiimarika zaidi na zaidi na zaidi. Alhamisi iliyopita nilijaribu kueleza jinsi ambavyo Israeli walipoogopa, waliposema ya kwamba sisi ni kama panzi, Mungu alikasirika. Mungu akajibu kwa haraka sana, akasema hawa watu watanidharau mpaka lini? Nitachukuliana na watu hawa mpaka lini? Kwa nini watu hawa wananidharau? Kumbe hofu ni kinyume cha imani, lakini pia hofu ni tafasiri ya dharau kwa Mungu. Unapokuwa na hofu kubwa juu ya corona, maanake umemdharau Mungu. Hao watu watanidharau hadi lini? Hebu tusome hapa Hesabu 13. Hesabu 13 tutasoma huo mstari wa 32 na 33, alafu tutaenda mstari wa 11, alafu mstari wa 26. Watu wakaogopa, wakalia machozi, wakasema hawa watu ni wakubwa mno, hatuwezi, si tumeshindwa, hatuwezi kuingia.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
Wakawaletea watu habari mbaya. Dunia hii imejaa habari mbaya, hata corona ni habari mbaya. Watu wanapopata habari mbaya wanaogopa. Hatuogopi kwa sababu ya ukubwa wa Mungu wetu. Wakaendelea kusema
na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapazi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Jibu la Mungu sasa. Mungu anajibu mstari wa 11.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Ndio.
Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni. Na
Nitawapiga. Wameogopa, nitawapiga. Unapoogopa unaongezewa mapigo. Unapoogopa kuna roho ya kifo inaweza ikakuandama. Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Mungu asipige Tanzania kwa jina la Yesu. Mungu asipige Iringa kwa jina la Yesu. Tutaendelea kuwa na imani katika Mungu, tutaendelea kusimama imara, maana Mungu anasema nitachukuliana nao mpaka lini? Hao watu sasa nitawafuta hao watu, nichukuliane nao mpaka lini? Mstari wa 26, soma pale.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao.
Nimesikia hata yale maneno mnaongea kwa siri, Mungu anasikia. Hata yale maneno mnaongea pembeni, yale chumbani, Mungu anasikia. Nitachukuliana nao hao watu, hawana imani ya watu, nitawapiga hao watu. Mungu anakasirika anapoona watu waoga. Usio mwoga kwa jina la Yesu. Pambana kwa ajili ya hali yako, pambana kwa ajili ya uchumi, pambana kwa ajili ya magonjwa yanayokukabili. Pigana, fight mpaka ufanikiwe. Mungu akuinue, Mungu akutetee katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huduma hii tutaendelea kuponya wagonjwa. Huduma hii kama ilivyo kwenye Luka ile sura ya 7 mstari wa 22, tunaona pale wanatajwa wagonjwa wa aina mbalimbali. Wakati Yesu alipopelekewa wajumbe kutoka kwa Yohana, muulizeni ni yeye au sio? Labda ni mwingine, ni yeye. Yesu akaanza kuponya wagonjwa. Kamwelezeni Yohana haya mnayoyaona na hayo mliyoyasikia.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa. Na mimi nasema wagonjwa wanapona, na wagonjwa wataendelea kupona mahali hapa. Umekuja hapa leo ukiwa unaumwa, lazima urudi nyumbani ukiwa umepona. Umekuja na ugonjwa, utarudi nyumbani ukiwa huna ugonjwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Haijalishi ugonjwa wako ni mkubwa kiasi gani, haijalishi hilo tatizo ni kubwa kiasi gani, utapona kwa jina la Yesu. Hicho kichwa kama kimeuma miaka 5, miaka 10. Kuna watu nakutana na mtumishi, mimi kichwa changu tangu nizaliwe. Uko hapo na kichwa tangu kuzaliwa, unapona leo kwa jina la Yesu. Kama ni typhoid lazima ipone kwa jina la Yesu. Mfumo wa uzazi hauko sawa sawa, utakaa sawa sawa. Kila kisichokaa vizuri kitakaa vizuri. Haleluya! Mungu wetu anaponya na mimi naponya wagonjwa. Ukristo bila kuponya wagonjwa unakuwa umepunguka sana. Haleluya! Yaani mimi nikinyosha tu mkono shetani anapata shida sana. Haleluya! Ugonjwa wa aina yoyote utoke kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwako katika jina la Yesu. Hebu nimuulize mtu anayeumwa kichwa. Kuna mtu anaumwa kichwa? Ngoja nianze huku juu. Kichwa, kifua, mafua. Kichwa, kifua, mafua. Simama kama upo na tatizo hilo. Simama tu, usije hapa mbele. Simama hapo hapo utapona. Kichwa, sijataja tumbo. Tumbo nao nitawaponya tu. Kichwa, mafua, kifua. Simama. Kichwa, kifua, mafua. Unaumwa nini wewe pale? Ile mic iko wapi? Wewe ni mtendakazi. Haya, nani anaumwa? Nyosha mkono. Mama pale pembeni. Unasikia Kiswahili wewe? Haya, ubarikiwe. Pale wewe pale nini? Pale mwisho pale mama, unaumwa nini wewe? Kichwa. Kina muda gani kichwa chako?
2014.
2014. Wana mahesabu ni miaka mingapi? Miaka 6. Sasa hivi hapo ulipo kinauma?
Sasa hivi kinatulia.
Kimetulia.
Ndio.
Haya, tulia kwanza. Nani ambaye kichwa kinauma sasa? Nataka ambaye kinauma sasa hivi. Wewe pale kinauma sasa hivi. Kina muda gani wewe?
Muda.
Miaka mingapi?
Lakini kinatembea upande
Ndiyo, 2, 5, 10, mingapi?
tokea mwaka jana.
Tangu mwaka jana. Sasa hivi hapo ulipo kinauma? Kinakuuma sasa hivi? Aha. Unaamini nikikuombea utapona?
Ndio.
Unaamini?
Ndio.
Sasa nakuamuru utafanya kile nitakachokwambia.
Naamini.
Utatoka hapo utakuja hapa. Mpaka ukija hapa, ukisimama tu hapa madhabahuni, ukiitazama hii madhabahu nyekundu hii na kapeti nyekundu, ukishaiona tu kichwa hakitauma maisha yako yote. Haya, mbele, tembea. Tembea. Sasa mbona huko umejifunga kanga? Shoto kulia, shoto kulia. Haya, simama. Funga vizuri. Haya, nitazame. Unaniona vizuri?
Ndiyo.
Nimevaa nini?
Nimevaa shati.
Haya, tikisa kichwa. Bado kinauma?
Kinauma upande huu. Sasa hivi.
Sasa hivi kinauma?
Hapa. Hapa.
Sasa hivi hakiumi? Mbona usemi kwa sauti? Sasa hivi kinauma? Bado kinauma?
Kuna kitu huwa kinatembea.
Acha kuniambia zamani. Sasa hivi nimekuamuru uje hapa. Bado kinauma. Fanya hivi. Fanya hivi. Nitazame macho, niangalie. Fanya hivi. Hivi. Haya, tikisa hicho kichwa. Niambie bado kinauma?
Hapana.
Hakiumi.
Ndio.
Kimeacha. Kimeuma tangu mwaka jana. Sasa hivi kimeacha.
Yeah.
Sasa hivi kimeacha.
Ndiyo.
Sasa hivi kimepona. Pigia Bwana Yesu makofi. Sema Yesu ni mponyaji. Sema Yesu anaponya. Nenda kwa amani. Uwe una furaha lakini. Mbona kama una furaha? Hey, come here. Mama, mama, njoo. Ana hofu, alafu ana wasiwasi maana imeuma miaka mingi. Chezesha tena hivi. Niambie tena, unakisikia?
Najisikia vizuri tu. Najisikia vizuri.
Vizuri, mpigie Bwana Yesu makofi. Nenda kwa amani. Mwingine ambaye kichwa kinauma, yuko wapi? Nilisema kichwa, mafua, kifua. Kama vyote hivyo unavyonyosha mkono. Pale nyuma. Pale nyuma kabisa, yule wa mwisho pale. Yesu yuko kazini, sema Yesu yuko kazini. Haleluya. Mwambie jirani yako ameshaanza kuhubiri hivyo. Haya, Nini kinauma?
Kichwa kinauma.
Kinakuuma sasa hivi?
Ndio, kuna kitu kinatembea mwilini.
Kinatembea.
Ndio.
Kilikuanza lini kinatembea?
Tangu wa 12.
Tangu mwezi wa 12.
Ndio.
Tangu mwezi wa 12.
Ndio.
Alafu una dalili za mapepo pia.
Ndio. Ndio.
Haya, mapepo kuja hapa, njoo hapo upige magoti. Na wewe una mapepo. Halo, una dalili za pepo? Wewe pale mlangoni, yule mvulana yule. Acha yule. Yule mvulana unaumwa nini?
Naumwa kichwa na kifua.
Kichwa na muda gani kilianza?
Kifua. Toka utotoni.
Toka utoto. Kifua na kifua. Na sasa hivi unaumwa.
Sasa hivi naona kitu kinatembea kichwani.
Wiki iliyopita nini ulipata? Ulipata matatizo gani wiki iliyopita?
Hapana.
Katika maisha yako ni wakati gani ambapo ulikuwa unaumwa sana?
Kuna wakati huwa naumwa lakini huwa sielewaki.
Kuelewa unakuwa kama unachanganyikiwa.
Ndio.
Nini kimekutokea ndani ya mwezi mmoja huu? Umesikiliza swali langu vizuri, alafu mic mweke vizuri. Ndani ya mwezi mmoja maumivu yako yamekuwaje? Tuelezee, toa maelezo. Hey, kuna uganga wa kienyeji hapa? Nunua vyombo wapendwa. Kwa hiyo imeshindikana kuongea. Where is mic? Mic zote hazifanyi kazi. Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Hey, kamata pale. Kijana umetokea wapi?
Mangara.
Unaumwa nini?
Kichwa na kifua.
Tangu lini?
Toka utotoni.
Tangu utoto. Na miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 16.
Miaka 16, kichwa, kifua na mafua pia.
Ndio. Mafua hapana.
Kichwa, kifua.
Ndio.
Kichwa. Kichwa chako kinakuuma sasa hivi.
Ndio.
Haya. Unaamini nikikuombea sasa hivi unapona?
Ndio.
Yesu, Mariamu akasema lolote atakalowaambia lifanyeni. Nenda toka hapo nje, zunguka hapa mpaka utakapokuja kusimama hapo utakuwa umepona. Kimbia, muongoze. Sijakwambia kutembea, mpe nafasi hiyo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama, nini tatizo lako pale? Njoo hapa. Tatizo lako nini mama?
Kichwa kinaniuma pamoja na kifua.
Kichwa na kifua.
Ndiyo.
Ni sawa sawa na yule. Haya, njoo wewe, dozi yako ni tofauti na yule. Njoo hapa. Kichwa, kifua. Kichwa, kifua. Kichwa, kifua. Niangalie hapa. Kichwa, kifua kwa muda gani? Mmeshindwa kabisa hapo.
Haya, muda mrefu, kichwa, kifua. Haya, shuka hiyo ngazi na upande uje hapa. Nenda mpaka utakaporudi utakuwa umeshapona. Haya, njoo tena. Haya, rudi tena, sema asante Yesu, asante Yesu umeniponya. Sauti sijasikia.
Asante Yesu umeniponya.
Ehe. Sauti sijasikia.
Asante Yesu umeniponya.
Ehe.
Asante Yesu umeniponya. Asante Yesu umeniponya.
Ah, njoo hapa. Njoo hapa.
Yesu umeniponya.
Mama, nitazame mimi hapa. Fanya hivi. Hicho kichwa bado kinauma?
Hapana.
Kimepona?
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi. Njoo. Bado cheki ya kifua.
Yesu, ninakushukuru Baba.
Haleluya. Sasa nitazame tena hapa.
Asante Baba Yesu.
Nitazame.
Baba
Fumbua macho. Fumbua macho. Fumbua macho. Fanya hivi.
nimecheka vya kutosha.
Nitazame.
Oh, asante.
Hiyo mic kwa nini haisogei hapa?
Asante Yesu.
Inashindikana.
Asante Mungu. Kichwa kimepona.
Yes, anamshukuru Mungu.
Kichwa kimepona Yesu.
Kichwa kimepona, mpigie Bwana Yesu makofi.
Ninakushukuru Baba.
Haleluya.
Oh, asante.
Sema huyu ndiye Yesu. Yesu mtenda miujiza. Sio chloroquine, sio Panadol, sio nini ile.
Asante Mungu. Ninakushukuru. Oh, maana umetenda makuu.
Haleluya.
Nilikuwa napata shida.
Haya, weka mkono kifuani. Weka mkono kifuani. Jaribu kupandisha kifua. Sikiliza, kifua kilikuwa kinauma, si ndio?
Ndio, kuna kitu kilikuwa kinaniuma hapa.
Kilikuwa kimebana hapa.
Ndio. Alafu usiku wa leo nilikuwa nimeota ndoto mbaya. Nikashtuka. Nikaona kichwa kinauma, afu kizito, afu kuna kitu hapa kinaniuma.
Sawa.
Kinatembea kinakuja mpaka huku.
Twende moja baada ya moja. Hiyo ya kifuani bado ipo?
Hapana.
Imetoka.
Ndio.
Imetoka.
Ndio.
Na leo utalala vizuri na ndoto zitakuwa nzuri. Ubarikiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Asante Yesu.
Haleluya.
Asante Mungu.
Yesu ni Bwana. Tuseme wote Yesu ni Bwana. Unajua sababu Yesu anaponya, anaponya ili watu wamwendee Mungu. Mungu haponyi tu kama vile dawa za hospitali.